Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Habari ya kwako ndugu yangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Ovadel Shiloh Gideon. Nilikuwa nasoma Biblia nikasema lazima nishare na wewe hii habari njema. Biblia inasema watu wawili hawawezi kuongozana njia moja isipokuwa wamepatana. Kumbe ili mfikie hatima ya maisha lazima uwe mmepatana. Ili mtembee kwenye njia moja lazima muwe mmepatana. Njia inakupeleka wewe kwenye hatima yako. Njia ya mafanikio unaotembea lazima uwe na watu ambao wana maono ya mafanikio kama ulionayo wewe. Unataka wewe una maono ya mafanikio katika uelekeo gani? Basi lazima upate mtu mwenye maono kama ya kwako katika uelekeo wako unaotaka uelekee. Ukikutana na watu ambao hujui uelekeo wao ni wapi, hao watu usiongozane nao kwa kuwa utapoteza muda wako. Ndio maana daradara zetu zimeandikwa zinakuelekea ili upande kwenye daradara ambapo unakuelekea. Ukipanda gari ambayo hujui wapi inakuelekea, utapotea na utapoteza muda wako mwingi. Ukiongozana na watu ambao hujui hatima yao inaelekea wapi, basi ujue utapoteza muda wako mwingi. Usiwe na ambatano na mtu ambaye hujui future yake ni nini, mawazo yake, utashi wake ni kuelekea wapi. Ndugu zangu, mafanikio sio wingi wa fedha, sio wingi wa mali, sio wingi wa chochote ambacho mtu yuko nacho. Mafanikio ni kuishi katika uelekeo wa makusudi ambayo Mungu ameyataka huyu mtu uwe nayo. Hayo ndio mafanikio na yamekaa mahali hapo. Mungu nakubariki sana. Mungu nakupatia ufahamu katika mambo yote, kwa kuwa Biblia imesema neno la Mungu ya kwamba naye Mungu atakupatia ufahamu katika mambo yote. Na ili upate ufahamu katika mambo yote lazima uwe na Roho Mtakatifu. Na ili uwe na Roho Mtakatifu, kanuni yake ni moja tu, mkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uamini kutoka moyoni kwamba Mungu alimfufua baada ya siku ya tatu, maana alikufa kwa ajili ya wewe usamehewe dhambi zako. Ukiri wasiwasi. Mungu nakubariki sana. Kama hujaokoka leo, hakikisha ya kwamba unakwenda kwenye kanisa la kibibilia, kanisa la Kiassemblies, Emmanuel Assemblies Church, Tanzania Assemblies of God, Evangelistic Assemblies of God, kanisa la Pentecost Tanzania KLPT, Free Pentecostal Church, Ufufuo na Uzima, Efata Ministry, Full Gospel Bible Fellowship, ama kanisa lingine lolote ambalo ni la kiroho. Onana na kiongozi pale kanisani, onana na Mkristo akuongoze sala ya toba na uketi hudumu kule wokovu, naye Mungu atakupatia ufahamu katika mambo yote, na kwenye njia yako ya mafanikio Mungu atakuongoza. Biblia inasema kwa maana yeye ndiye Mungu atupae utajiri. Utajiri kama nilivyosema awali, mafanikio sio wingi wa fedha wala sio wingi wa hazina ulizo nazo, bali kuishi katika kitako ambacho Mungu amekuwekea, uishi katika kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Mimi naitwa Ovadel Shiloh Gideon. Karibu sana nikuhudumie.